Kwa kuwa hakika ametuongoza wiki hiyo yote, hata siku ya leo tumeingia katika nyumba yake tukiwa salama. Kwa hivyo tusikie tukifurahi ndani yetu ya kwamba yeye ndiye anatuongoza, yeye ndiye anaendelea kutulinda, kutuongoza, hata kutufunza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote tukijipata mbele zake tufurahie, tujue ya kwamba hakika ni wengi walitamani kile sisi tunaona siku ya leo, lakini hawakuona. Ni wengi walitamani kusikia yale sisi tunasikia, lakini hawakusikia. Bwana asifiwe. Hata kunao bado duniani ambao hawajasikia kile sisi tumesikia. Bwana asifiwe. Sababu kuna wengine mtu zungumza nao, unaona ni kama mara ya kwanza yeye kujua ya kwamba Kristo anaokoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tufurahie kwa sababu alituchagua, alituita na akasema sisi ni wake. Bwana apewe sifa. Siku ya leo na tukaingia katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 20. Kiambĩrĩria hau ĩmwe.
Nake Iburahĩmu akiuma kũrĩa aarĩ, akĩgwata rũgendo erekeire bũrũri wa Gũthini, agĩthiĩ gũtũũra gatagatĩ ga Kadeshi na Shuri, agĩkĩamba kũrĩangĩra ũgeni Gerari. Na rĩrĩ, ha ũhoro wa Sara mũtumia wake, Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, "Ũyũ nĩ mwarĩ witũ." Nake Abimeleku mũthamaki wa Gerari akĩrehania akĩgirithia Sara, akĩrehania akĩgĩrithie Sara. No rĩrĩ, Ngai agĩkora Abimeleku ũtukũ na njĩra ya kĩroto, akĩmwĩra ũũ, "Atĩrĩrĩ, rĩu ũtariĩ o ta mũndũ mũkuũ nĩ ũndũ wa mũndũ-wa-nja ũyũ ũgĩrithĩtie, nĩgũkorwo nĩ mũka wĩ na mwene." Na rĩrĩ, Abimeleku ndakoretwo amũthengereire, agĩkĩũria atĩrĩ, "Mwathani, githĩ woraga rũrĩrĩ rũthingu?"
Amen. Bwana asifiwe. Ati Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnenea Sara mkewe, akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, utaua hata taifa lenye haki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona Abraham na familia yake sasa wameenda, wamefika huku Gerari. Na ameenda amefika pale. Kumbuka Abrahamu alikuwa already amekuwa ni tajiri. Kwa hivyo hata anapotembea lazima iwe watu wangejua kuna mtu fulani amekuja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amefika pale Gerari. Naye anasema Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Kwa sababu kumbuka walikuwa wameagana kutoka kitambo, ati kule kote wanaenda awe akisema yeye ni sister ya Abraham. Bwana asifiwe. Ati akanena huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Bwana asifiwe. Sara lazima alikuwa mwanamke mrembo sana, sababu miaka yake sasa alikuwa ni 90. Na bado Abraham anaogopa ya kwamba atachukuliwa. Bwana asifiwe. Na ni mtumia wa 90. Lakini bado Abraham anaogopa atanyang'anywa mke wake. Bwana asifiwe. Na hata anapofika kila mahali anaenda anasema huyu ni sister yake. Na alikuwa anasema hivyo ni kama ukweli nusu, sababu ndio ni sister lakini alikuwa ni half sister. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba ni mke wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alikuwa ni kama hapeani ukweli kabisa akisema ni sister yake. Na sasa anasema huyu ni sister yake. Miaka yake ni 90 na Abraham anaogopa atanyang'anywa. Bwana apewe sifa. Inaonekana wakati huo ilikuwa ni kawaida watu kunyang'anywa bibi zao. Bwana asifiwe. Lakini Kunyang'anywa ni hivi, mume auawe, mke achukuliwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham alikuwa anajua kuna watu wanaweza kumuua ili wachukue Sara kama mke wao. Bwana apewe sifa. Na sasa yuko 90 na anaogopa atachukuliwa. Na tunaona hakika uoga wake haikuwa exaggerated, kwa sababu tunaambiwa Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Bwana asifiwe. Sara miaka 90 na mfalme anamuona na anamchukua kama mke. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakika kuna wanawake wengi leo tunaona kuna biashara kubwa ya beauty. Bwana asifiwe. Lakini naona roho ndiye anaweza rembesha mtu kikweli. Bwana asifiwe. Yeye ndio foundation ya ukweli. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni roho hata 90 bado. Nakumbuka kule ni wako kule nje, lakini bado anaonekana. Bwana apewe sifa. Miaka 90 na mfalme anamchukua, na si ati hakuna wasichana wengine angechukua. Bwana apewe sifa. Inamaanisha Sara basi alikuwa na urembo wa ajabu ambao umetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sio plastic surgery, sio kujikata kata, sio kuwekwa nini, lakini Mungu ndiye alimweka vile. Bwana asifiwe. Abimeleki akamchukua, sababu Abraham amesema huu ni sister yake, kwa hivyo akamchukua awe wake. Bwana apewe sifa. Na alipomchukua tunaambiwa Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke mtu. Bwana apewe sifa. Abimeleki akatokewa na Mungu usiku. Sasa amechukua bibi ya Abraham. Kumbuka ya kwamba Mungu ako na mpango juu ya Abraham. Mungu ako na mpango juu ya mke wa Abraham. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye alimuita Abraham na ndiye akamtuma aende mpaka kule Bwana atakayemwonyesha. Na tunaona sasa Abraham mke wake amechukuliwa tena, na this time na Abimeleki ambaye alikuwa ni mfalme wa Gerari. Akaambiwa, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakuwa amemkaribia Sara. Akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Bwana asifiwe. Bwana amenena na Abimeleki na maneno makali, kwa maneno makali, ati wewe ni mfu wewe na sababu umechukua mwanamke huyu ambaye ni mke wa mtu. Bwana apewe sifa. Na sasa Abimeleki anamwambia Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Bwana asifiwe. Kwa sababu Abimeleki alikuwa hajamkaribia Sara, naye alikuwa hajui kwamba ni mke wa mtu. Bwana apewe sifa. Na ndiye anauliza Bwana, je, utaua taifa lenye haki? Bwana asifiwe. Hebu soma 5.
Githĩ mũndũ ũcio we mwene ndaranjĩrire ũũ, ũyũ nĩ mwarĩ witũ? Onake mũka ũcio we mwene aroiga ũũ, ũyũ nĩ mũndũ witũ. Ũndũ ũcio kaĩ ndĩwĩkĩte o na ũthũngĩrĩru wa ngoro-ĩ, ngawĩka moko matarĩ na kaũũru o na karĩkũ. Nake Ngai agĩcoka akĩmwĩra kĩroto-inĩ o kĩu atĩrĩ, nĩguo nĩnjũĩ atĩ wĩkĩte ũguo na ũthũngĩrĩru wa ngoro, o na nĩ niĩ ndĩrakũgiririe ũnjĩhie, nĩkĩo itanareka ũmũhutie. Tondũ ũcio rĩu cokia mũka wa mũndũ ũcio, nĩgũkorwo mwene nĩ mũnabii, nake nĩegũkũhoera, nawe ũikare o muoyo.
Bwana asifiwe.
Na warega kũmũcokia-rĩ, menya atĩ no mũhaka ũkue, we mwene o na andũ aku othe.
Abimelech anajitetea mbele ya Mungu. Ati je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Yaani Abraham mwenyewe alisema huyu ni ndugu yangu, hakusema ni mke wake. Hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu. Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Bwana apewe sifa.
Abimelech anajitetea kwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Anaambia Mungu, Abraham mwenyewe amesema huyu ni ndugu yake. Sara mwenyewe hata naye amekubali. Bwana apewe sifa ya kwamba yeye ni ndugu ya Abraham. Bwana asifiwe. Ati hawakuniambia kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Yaani hii jambo nimefanya, sikufanya kwa ubaya wowote. Bwana asifiwe. Sijanyang'anya mtu, sijafanya chochote. Huyu mwenyewe ndiye amesema. Bwana asifiwe. Ni kama kusema Oshi Abraham mwenyewe yeye ndiye amenidanganya. Bwana asifiwe. Hata Sara yeye ndiye amenidanganya. Hao ndio wamenidanganya. Mimi sijafanya makosa. Bwana asifiwe. Mtu huyo Abraham ameongea uongo. Dada huyo Sara amenena uongo. Mimi sijakosea nikiwa kama mfalme. Nikiwa Abimeleki sijatenda makosa. Bwana apewe sifa. Na sasa ndiye anaambia Bwana, utamaliza taifa lenye haki. Mimi nimefanya tu kwa uzuri. Labda Abimeleki kile alitaka tu ni sababu hapa kuna tajiri amekuja. Unajua labda amechukua mke huko. Unajua ukioa mahali fulani mnakuwa nyinyi ni mandugu. Bwana apewe sifa. Labda ameoa wawe sasa ni mandugu, yeye na huu tajiri anaonekana amekuja mahala hapa. Bwana apewe sifa. Na sasa anajaribu kusema hapana, mimi sijatenda hivi kwa ubaya. Hawa hata ndio wamenidanganya. Sara ameongea uongo, anawashtaki. Bwana asifiwe. Hao ndio wamenidanganya. Yeye Abimelech hana makosa. Bwana apewe sifa. Mimi nimefanya hivi kwa moyo wangu haukuwa na ubaya nikitenda hivi. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa usafi wa mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anamwambia ndiyo, najua umefanya hivi kwa ukamilifu wa moyo wako. Bwana anaambia Abimelech, anaambia mfalme, najua wewe umefanya hivi kwa ukamilifu wa moyo wako, mimi sikukuacha umguse. Bwana asifiwe. Kumaanisha Bwana ndiye amezuia Sara asiguswe na Abimelech. Bwana asifiwe. Kwa sababu kumbuka, kuna mpango wa Mungu juu ya maisha ya Sara. Bwana apewe sifa. Hakuwa tu mwanamke hivi hivi, kuna jambo Bwana alikuwa anafanya ndani yake. Bwana asifiwe. Kumbuka ya kwamba ndani yake already kulikuwa na mtoto ameanza kukua pale ambaye ni Isaac. Bwana asifiwe. Tuliona pale akiambiwa baada ya mwaka mmoja, next year atakuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Inamaanisha by now labda kulikuwa already na mtoto kwa ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ingekuwa ni jambo ya kuchafua au kuharibu mpango wa Mungu kama Sara angechukuliwa na huyu Abimelech. Bwana asifiwe. Ingeharibu kazi ile Mungu anafanya ndani ya Sara na Abraham. Bwana asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na ahadi juu yake. Lakini Abimelech anasema hapana, huyu Sara, huyu Abraham ni adu wa maheni, au ndio wamenidanganya, au ndio wamenikosesha. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anamwambia mimi ndio nimekuzuia usimguse. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana kuna wakati anaweza zuia usiingie katika majaribu. Bwana asifiwe. Usitende mabaya, usitende maovu. Ndio tunaambiwa mara mingi hata tunapoomba tunamwambia atuwezeshe tusiingie katika majaribu. Bwana apewe sifa. Bwana anaweza kuzuia usiingie katika hiyo njia. Bwana apewe sifa. Na anamwambia ndio, ni mimi nimekuzuia usimguse. Abraham angeweza kusaidia mke wake, lakini Bwana alimsaidia. Bwana asifiwe. Lakini hapo anaambiwa basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Basi usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Bwana apewe sifa. Jambo la kushangaza hapa ni kwamba Abimelech anaonyesha Mungu haki yake.
Ukweli ya kwamba mimi sijakosea. Mundu waku hau Abraham niwe wa maheni. Bwana asifiwe. Huyo ndiye ameongea uongo. Mke wake Sara ndiye ameongea uongo. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anaponena kuhusu Abrahamu hakubaliani na Abimelech, Abraham ni muongo. Bwana anaita Abraham nabii wangu. Bwana apewe sifa. Yesu huwa hasikizi accusations za watu kwake. Bwana asifiwe. Sio vile wanasema kukuhusu ndio itasimama, ni vile Mungu amesema kukuhusu. Bwana asifiwe. Na wakati huu ni vile Mungu amesema kuhusu Abraham. Huyo unaita muongo ni nabii. Bwana asifiwe. Na yeye, hebu rudisha mke wake akuombee. Bwana asifiwe. Asipokuombea utakufa wewe na wale walio wako. Bwana asifiwe. Yaani inaonyesha kwamba hakika Abraham ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa wa Mungu hata watu wanasema it's unfair. Bwana asifiwe. It is unfair ile upendo umependwa nao. Bwana asifiwe. Sababu Abimeleki anaoneshana, mimi angalia sina makosa. Na Bwana mpaka anamwambia ni kweli hauna makosa. Haujakosea, lakini huo ni nabii. Bwana asifiwe. Hasemi Abraham yenyewe hapo alidanganya. Haule itabidi nimchape sababu ya uongo wake. Hapana, anamuita nabii. Bwana asifiwe. Ni mtu wake. Mtu akikosa na ni mtu wa Mungu, mwachie Mungu wake. Bwana asifiwe. Mwache kwa Mungu wake. Bwana apewe sifa. Sababu hujui ameitwa vipi, haujui safari yake, hujui Bwana amemtoa wapi na ni wapi Bwana anampeleka. Bwana asifiwe. Abraham, kumbuka, yuko na mke wake, yeye ako na watoto wake, ako na mke na nyumba yake yote, wale walimfuata. Na kule anaenda ni mahali hajui ni wapi anaenda. Bwana asifiwe. Kuna hatari kila mahali. Bwana asifiwe. Lakini hakukosa kuenda sababu ya hatari. Alienda. Bwana asifiwe. Hata akiwa na uoga bado alienda. Bwana apewe sifa. Tunaona jambo ndani yake, sababu ikiwa aliogopa atauawa, inamaanisha kule alienda alijua kuna hatari. Bwana asifiwe. Na unaona akisema wewe utachukuliwa, wajaribu kuniua. Na ni kweli hivyo ndio wafalme walikuwa wanafanya. Bwana asifiwe. Sababu already walikuja na wakamchukua. Kuonyesha Abraham alielewa hiyo area vile watu wako. Bwana apewe sifa. Na vile mke wake amechukuliwa na yeye amebaki pale, vile Abraham alijua kwamba mke anaweza chukuliwa na yeye auawe. Sasa kama njia ya kujiokoa walikuwa wamesema tukienda mahali wewe kuwa unasema wewe ni sister yangu. Bwana apewe sifa. Sababu alielewa huyu Sara ni mrembo. Bwana asifiwe. Na wasichana warembo labda huchukuliwa na njia kama ile. Bwana asifiwe. Even at 90, Bwana apewe sifa. Bado alikuwa anaogopa huyu atachukuliwa, na kweli akachukuliwa. Ati basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, yeye atakuombea upate kuishi. Bwana apewe sifa. Bali usipomrudisha, hebu soma hapo kwa Kikuyu tena 7.
Tondũ ũcio rĩu cokia mũka wa mũndũ ũcio, nĩ gũkorwo mwene nĩ mũnabii, nake nĩegũkũhoera, nawe ũikare o muoyo. Na warega kũmũcokeria-rĩ, menya atĩ no mũhaka ũkue, we mwene o na andũ aku othe.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye ni mnabii. Mungu hatakuita vile watu wengine wanakuita. Wakisema wewe ni mlevi, Mungu hakuiti mlevi. Bwana asifiwe. Watu wakisema wewe uko hivi, sio hivyo Mungu anakuita. Wewe ni muoga, sio vile Mungu anakuita. Hata alipoita Gideon, alimuita mighty man of valor. Bwana asifiwe. Na ni kujificha anajificha. Bwana asifiwe. Watu wakisema wewe ni mjinga, Bwana hakuiti mjinga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufurahie ndugu na dada, huyu Mungu aliyetuita. Tunaambiwa he doesn't judge you kulingana na mashtaka ile watu wanampatia. Bwana asifiwe. Watu watakuja waanze kuambia Bwana, unajua tulisikia, unajua tu. Hiyo huwa hasikii. Yeye anaangalia mtu wake na vile amekuita. Bwana asifiwe. Hachukulii watu wa nje. Hata wewe mwenyewe ni ngumu sana, hata watu wakiita mtoto wako majina gani, wewe hautamuita hiyo majina. Wakimaliza utafunga mlango useme ah, majina nako. Bwana asifiwe. Na urudi uendelee na kazi yako, sababu hautaita mtoto wako vile watu wanamuita. Bwana asifiwe. Hata kama ni ukweli. Bwana, ushaona kuna watu ushikwa Na mzazi anatokea anasema huyo hakuwa mwizi, na hakika ameshikwa akiiba. Bwana asifiwe. Yeye huwa mtoto mzuri na watu wamemuona akifanya. Bwana apewe sifa. Lakini mzazi ni tofauti. Kwa hivyo Mungu wetu anatuona tofauti. Roho yako isiende chini sababu ya vile watu wanasema kukuhusu. Usikose hope sababu ya kile mtu zile majina watu wanatumia juu yako. Bwana asifiwe. Mungu amekuita jina tofauti. Mungu ametuita vitofauti. Hebu soma hapo 1 Peter 2:9.
Na inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru wa andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania.
Amen. Bwana apewe sifa. Hebu soma tena.
Na inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru wa andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make. We wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania.
Bwana asifiwe. Bali nyinyi ni mzao teule, a chosen race. Bwana apewe sifa. Ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Bwana apewe sifa. Taifa takatifu, a holy nation. Bwana apewe sifa. Watu wa milki ya Mungu, people of his possession. Bwana apewe sifa. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana asifiwe. Called you out of darkness, kwenda kunena fadhili zake. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu kwetu sisi, ama vile anatuona sisi ni tofauti. Ikiwa anatuona tukiwa a holy nation, Bwana asifiwe. Ikiwa anatuita a royal priesthood, Bwana apewe sifa. Watu wake, watu wa milki yake, Bwana asifiwe. Ni nini mwingine nje atatuambia? Nini watu watakuambia? Bwana apewe sifa. Ni nini mtu mwingine duniani atasema kukuhusu? Bwana asifiwe. Ukiona vile Mungu anakuita, yale vile Bwana amekuchukua juu, hakika hatufai kuangalia mwanadamu na maneno ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Hebu turudi pale.
Nake Abimeleku akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩĩta ndungata ciake ciothe, agĩciĩra maũndũ macio mothe ikĩmeiguagĩra na matũ macio. Nao andũ acio magĩĩtigĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩĩta Ibrahimu, akĩmũũria atĩrĩ, "Hĩ, ĩ watwĩka atĩa? Na ningĩ-rĩ, kaĩ ngwĩhĩtie wĩhia ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũtũmĩte niĩ o na bũrũri ũyũ ũthamakaga tũgĩe na ihĩtia inene ũũ? Ũnjĩkĩte maũndũ matagĩrĩire gwĩkanwo." Ningĩ Abimeleku akĩũria Ibrahimu atĩrĩ, "Kaĩ wonete kĩ kĩu gĩatũmire wĩke ũguo?" Nake Ibrahimu akiuga atĩrĩ, "Ndekire ũguo nĩ ũndũ ndegeragĩria atĩ, hĩ, no mũhaka Ngai akorwo atetigĩrĩtwo kũndũ gũkũ, na nĩngũũragwo nĩ ũndũ wa mũka wakwa. Na ningĩ ti-itherũ no witũ, nĩ mwarĩ wa awa, no ti wa maitũ, nĩagĩtuĩkire mũka wakwa. Na nĩgwakinyire atĩrĩ, atĩ rĩrĩa Ngai andutire kwa awa thiĩ ngorũũre, nderire mũka ũcio wakwa atĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩnjĩkaga na ũtugi waku nĩ ũyũ, atĩ kũndũ kũrĩa guothe tũrĩthiiaga, ũhoro wakwa ugage atĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ witũ. Nake Abimeleku akĩoya gĩkundi kĩa ndũrũme na ndegwa o na ndungata.
Bwana asifiwe. Ati basi Sara, sasa umrudishe mwanamke wa mtu huyo, maana yeye ni nabii, yeye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo likamtisha Abimeleki. Bwana asifiwe. Hata anapojitetea na Mungu bado anaambiwa wewe ndio utaenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abimeleki akaogopa. Tunaambiwa Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao.
Nao watu hao wakaogopa sana. Bwana asifiwe. Sasa ameita watu wake wote, anaanza kuambia vile Mungu amemnenea. Ametokewa na Mungu na hivi ndivyo amesema ya kwamba atamaliza watu wao wote. Bwana apewe sifa. Kumbuka Abraham hata njia ile anasafiri, tunaambiwa kwamba yeye ni nabii. Bwana anamuita nabii. Bwana apewe sifa. Anaita Abraham nabii wake. Bwana asifiwe. Na hakika ukiangalia hata nabii mara mingi hawa ni watu ambao wanafanya intercession. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye hukuja na kunena kuhusu vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Hata kama hatumuoni Abraham akinenea watu kuhusu vile Mungu anataka akihubiri, Bwana asifiwe, lakini maisha yake ni mahubiri. Bwana asifiwe. Maisha ya Abraham kutoka mwanzo mpaka mwisho ni vile Mungu amepanga kutenda na watu wake. Bwana asifiwe. Hata kuja kwa Yesu Kristo kuna kitu tunajifunza kupitia Abraham. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha ya huyu jamaa ilikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vile Abraham anahubiri na maisha yake. Bwana asifiwe. Kuitwa kwake, kutembea kwake na promise ile alipewa na ikakuja mwisho. Bwana asifiwe. Kuna vile hata tukinena kuhusu Kristo bado tunaona kutoka kwa Abraham. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu Mungu ana promise hapa ambayo itakuja itimie baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakika Abraham ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hautakuja katikati na ukatisie vile Mungu anapanga na huyu mtu. Bwana asifiwe. Sababu kuna vile Mungu ana maisha yake, kuna vile imepangwa na Mungu ili Bwana atukuzwe. Dunia inakuja kubarikiwa kupitia yeye. Na siku ya leo hata tunapofurahia baraka zile tunapata, tunasema ni hiyo ambayo iliambiliwa Abraham. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maisha yake inahubiri Mungu. Bwana apewe sifa. Inahubiri Mungu wake. Bwana apewe sifa. Na Bwana anasema huyu ni nabii. Bwana apewe sifa. Yeye atakuombea na wewe utapona. Asipokuombea utakufa wewe na wote walio wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abimeleki ameambia watu wake, watu wameogopa. Kisha Abimeleki akamuita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Bwana asifiwe. Labda hata Abraham haelewi nini inaendelea. Bwana asifiwe. Sababu mfalme amekuja mbele yake na uoga, ameambia watu wake. Kwa hivyo watu wake pia wako katika hali ya uoga. Bwana asifiwe. Ukiona mfalme ameogopa, hata watu wale wanamfuata wamekuwa wako na uoga. Bwana asifiwe. Sababu ufalme wake sasa umekuwa threatened, unaweza malizwa dakika yote. Bwana asifiwe. Anauliza Abraham, ni nini? Abimeleki akamuita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Bwana apewe sifa. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abimeleki anajaribu kuambia Abraham, surely nini nimekukosea ndio unifanyie hivi? Bwana asifiwe. Sababu sasa ni kama kumalizwa, yeye Abimeleki anakuja kumalizwa. Bwana apewe sifa. Na ni sababu ya Abraham. Sasa anamuuliza ni kwa nini? Nini nimetenda? Kuna jambo gani? Bwana apewe sifa. Anaongea na Abraham. Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham anamwambia, niliona ni kama hapa watu hawaogopi Mungu. Bwana asifiwe. Na sababu watu hawaogopi Mungu, labda wataniua ili wachukue mke wangu. Bwana apewe sifa. Naye kweli ni ndugu yangu. Anasema kuhusu Sara, kweli ni ndugu yangu, binti ya baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Bwana asifiwe. Sara alikuwa ni mtoto wa baba ya Abraham. Baba ni mmoja, lakini mama zao ni tofauti. Bwana apewe sifa. Kweli ni ndugu yangu, binti ya baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo, Useme huyu ni ndugu yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni jambo walisikizana hata wakianza safari. Bwana asifiwe. Ati kule kote tutaenda, we kuwa unasema wewe ni ndugu yangu. Bwana asifiwe. Sababu Abraham alijua huyu kule anaenda hayuko na familia yake, yuko peke yake, atanyang'anywa mke wake. Bwana asifiwe. Anamwambia mahali pote tutaenda, sema wewe ni ndugu yangu. Bwana asifiwe. Na hata tukisoma kwa New Testament tunaona ya kwamba Sara anapongezwa kwa kuwa alitii bwana yake. Bwana asifiwe. Hata kwa yote walipitia alikuwa anatii mume wake. Bwana apewe sifa. Ati mahali tutakapoingia sema wewe ni ndugu yangu. Bwana asifiwe. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Umesoma 14?
Nake Abimeleku akĩoya gĩkundi kĩa ndũrũme na ndegwa, ona ndungata cia arũme na cia aka, agĩcihe Ibrahimu, ona akĩmũcokeria Sara mũtumia wake.
Endelea.
Na ningĩ Abimeleku akĩmwĩra atĩrĩ, "One, bũrũri wakwa nĩguo ũyũ wine, tũũra guo o harĩa ũrĩenda." Agĩcoka akĩĩra Sara atĩrĩ, "One, nĩndahe mũndũ ũyũ wanyu cekeri 1,000 cia betha, na rĩ, nĩ kĩhumbi gĩaku kĩa maitho harĩ andũ aya othe mwĩ nao, na nĩũrĩonagwo wĩ mũthingu nĩ andũ othe."
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Kwa hivyo akarudisha mke wa wenyewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Bwana asifiwe. Anaambia Abraham, ndio hii nchi yangu mbele yako, kaa upendapo. Bwana asifiwe. Sababu hatujui kwa nini Abraham alikuwa amesafiri na akaenda mpaka hapo. Kumbuka alikuwa na mifugo. Kwa hivyo labda huko kulikuwa na malisho au na maji. Bwana apewe sifa. Sasa anaambiwa wewe kaa mahali unapenda. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Bwana asifiwe. Kusema kwamba ametoa fedha na amepeana kuonyesha hajamgusa Sara. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata mbele ya watu Sara abaki mtakatifu, abaki mtu ako na haki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameiweka wazi ya kwamba Sara hajaguswa na mtu wowote. Bwana apewe sifa. Na itakuwa ni kama kifunika macho. Bwana asifiwe. Haya, hebu endelea.
Nake Ibrahimu akĩhoya Ngai, nake Ngai akĩhonia Abimeleku mena mũka, ona ndungata ciake cia airĩtu, nao magĩgĩcoka gũciaraga. Amu Jehova nĩatũmĩte andũ-a-nja othe a nyũmba ya Abimeleku marũgamĩre o kũrũgamĩra nĩ ũndũ wa Sara mũka wa Ibrahimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akamuomba Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya hiyo yote, Abraham sasa akaomba Mungu. Tunaambiwa kwamba akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hata wakati Abimeleki anaongea na Abraham, already alikuwa hayuko healthy. Bwana asifiwe. Hata wakati anauliza Abraham umefanya nini, hata Mungu alipokuwa ananena naye already walikuwa shapigwa. Bwana apewe sifa. Ati Ibrahim akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe. Kwa hivyo hata mkewe Abimeleki alikuwa amegongwa na wajakazi wake. Bwana apewe sifa. Nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumba ya nyumbani mwa Abimeleki wasizae, kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo already nyumba yote ya Abimeleki ilikuwa imefungwa. Bwana asifiwe. Hata anapokuja kuambia watu maono, nimeona, nimeona, already wamefungwa. Bwana asifiwe. Hata wakisema Abraham akuje, already wamefungwa. Na kama wamefungwa na njia kama hii, ni kumaanisha Abimeleki hangekuwa na uzao, na uzao wake ungekwisha. Na hakika vile Mungu amemwambia yeye na uzao wake wote ungekufa. Bwana asifiwe. Hakungebaki mtu wote wa kusema alikuwa ni wa kina Abimeleki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo already walikuwa wameshafungwa. Na Abraham alipoomba Mungu, Mungu akasikia sauti ya nabii wake. Bwana asifiwe. Ni kama kuambia Abimeleki, hata sio wewe nasikiza, wacha nisikize Abraham. Wewe ugatie afunguliwe, sawa. Abimeleki na nyumba yako muishi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yeye anasikiza walio wake. Bwana uangalie utakatifu wake.
Amen.
Kile tunamuita, kile tunamwambia, anasikiza. Bwana asifiwe. Usije ukadharau sauti yako, mtu wa Mungu.
Amen.
Usije ukadharau yale maombi unaomba Mungu wako.
Amen.
Bwana asifiwe. Sababu kama amechagua kukusikia wewe ndiye atasikia.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kelele iwe pande hii, watu waseme tuko na haki, tuko na haki, tuko na haki, bado wanasema utakatifu wake. Niambie, jerajiwe. Bwana asifiwe. Akitoka mvua, haya mvua ikuje, sababu ya kilio cha watakatifu wake.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Tusidharau sauti zetu. Abraham, imagine mfalme amepigia Abraham magoti, niombee nifunguliwe mimi na nyumba yangu.
Ndio. Amen.
Mfalme ameogopa mpaka anaambia Abraham, wewe chagua mahali unataka ukae. Bwana apewe sifa. Sababu ameona Mungu wa Abraham, Mungu ambaye anatisha mfalme kitandani huku amelala. Bwana asifiwe. Mungu ambaye hata anazuia mfalme asiguse mke wake. Mungu ambaye anatetemesha nchi nzima sababu ya mtu mmoja. Bwana apewe sifa. Ni nini haezi akakutendea? Na hata akauliza Abraham, ni nini ngumu kwa Mwenyezi Mungu? What is too difficult for God? Bwana asifiwe. Ikiwa tunajua Mungu wetu ako na uwezo, ndugu na dada, tusitembee na uoga duniani. Bwana asifiwe. Tumeitwa, nakumbuka hii promise iko juu yetu pia. Kupitia Kristo tumepokea hii promise. Na yeye ni Mungu wetu. Yeye ni baba yetu. Tuko na spirit ya kumuita baba.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. Soma.
Nake Jehova akĩng'ethera Sara o ta ũrĩa oigĩte. Ningĩ Jehova agĩgĩka Sara o ta ũguo aarĩtie. Nake Sara akĩgĩa ihu, agĩciarĩra Iburahĩmu kahĩĩ o hĩndĩ ĩrĩa aakorirwo e mũthuri mũkũrũ, o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo rĩakinya rĩrĩa Ngai aamwĩrĩte. Nako kahĩĩ kau aciarĩirwo, o kau Sara amũciarĩire, Iburahĩmu agĩgatua Isaaka. Nake Iburahĩmu akĩruithia kahĩĩ kau gake getagwo Isaaka kanina mĩthenya 8, o ta ũrĩa Ngai amwathĩte. Na hĩndĩ ĩyo aciarirwo kahĩĩ kau gake Isaaka, Iburahĩmu aarĩ wa mĩaka 100. Nake Sara akiuga atĩrĩ, "Nĩ Ngai ũtũmĩte theke, o nake mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩarĩthekaga hamwe na niĩ." Na ningĩ akĩũria atĩrĩ, "Nũũ ũngĩakĩĩrire Iburahĩmu atĩ Sara nĩakongithia ciana? Amu-rĩ, ndĩmũciarĩire kahĩĩ e mũkũrũ."
Amen. Ati Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Bwana asifiwe. Kumbuka Isaac alipozaliwa, hata miaka yake yote jina yake haikubadilishwa kama ya baba yake. Bwana asifiwe. Hata kama vile tuliona Jacob akibadilishwa jina, hata Sara vile alibadilishwa jina ya Isaac ilibaki vile vile. Bwana asifiwe. Sababu alipewa hiyo jina na Bwana. Bwana apewe sifa. Ati Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Miaka imeenda, miaka imeenda, Abraham amezeeka, Sara amezeeka, na wakati huu sasa ndio wakati wa Mungu. Wakati huu ndio Sara anapata kijana. Bwana asifiwe. Isaac anazaliwa. Kumbuka kwamba Abraham aliambiliwa kitambo sana, na sasa wamekaa wakingoja. Wao wenyewe wakaweka umwili katika hiyo promise, wakapata Ishmael. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akasema sio Ishmael, ahadi haiko juu ya Ishmael, iko juu ya yule atakayezaliwa na Sara. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha hata bila Abraham, Sara bado alikuwa protected na Mungu, sababu yuko kwa mpango wa Mungu. Yeye ndiye atazaa yule mtoto ako na ahadi. Bwana apewe sifa. Haikuwa Hagar, ilikuwa ni Sara. Bwana apewe sifa. Ati Sara akapata mimba akazalia Abraham mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Kwa hivyo wakati ule ulifika, Bwana vile alisema next year wakati kama huu utakuwa na mtoto. Hakika hiyo mwaka ukafika na akawa na mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ahadi ya Mungu ni ya ukweli. Kile Bwana anatuahidi sio mzaha, sio uongo. Bwana asifiwe. Shikilia kile amekuambia, utapokea ndugu na dada. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliitwa Isaac sababu Abraham alicheka na pia Sara alicheka walipoambiwa kuhusu mtoto. Bwana apewe sifa. Na ndio jina hiyo inamaanisha kicheko. Bwana asifiwe. Abraham akatahiri mtoto wake akiwa siku 8 kuonyesha kwamba yeye Isaac ni mshiriki wa agano. Bwana asifiwe. Kumbuka waliambiwa lazima watairi kuonyesha kwamba wao ni washiriki wa agano. Bwana asifiwe. Na sasa Isaac ametahiriwa kuonyesha kwamba yeye pia ni wa agano. Bwana asifiwe. Na tunaona kwamba Abraham hakuchelewa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Alienda na alipozaa Isaac akampeleka kutahiri. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiae atacheka pamoja nami. Bwana asifiwe. Watu wakisikia mutumia wa miaka 90 akona mtoto watacheka, na ni kweli. Bwana asifiwe. Ati akona mtoto ana nani arogithia, wakati wengine wanaolewa huku, yeye badala awe sasa ndiye anatara atumia wale watu wa young, yeye sasa ndiye anapata mtoto, yeye ndiye anaenda baby wellness. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye anakaa na madaktari kuambiwa hivi ndio unabeba mtoto, sababu hajawahi kuwa na mtoto. Bwana apewe sifa. Sasa Sara anasema watu wote watakaesikia hakika watacheka. Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Bwana asifiwe. Nani angesema, who would have believed ati huyu mama wa hii miaka atakuja kunyonyesha? Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimtendea. Kumaanisha mahali Mungu anapitia hakuna kusema ati kumekauka. Bwana asifiwe. Mahali pamekauka ni mahali hapana Mungu. Usiangalie ground na useme imekauka haiwezi ikazaa. Mungu akiwa pale itazaa. Bwana asifiwe. Usiangalie kwako ukasema kumekaa. Mungu akiwa pale kutatoka matunda. Bwana asifiwe. Mahali Mungu yuko hapo ndio pako na uzao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha kuangalia na macho. Angalia kupitia vile Mungu anasema kukuhusu. Bwana asifiwe. Hebu endelea 8.
Nako kaana kau gagĩkũra gagĩtua iria, na mũthenya ũrĩa Isaaka atuithirio iria, Iburahĩmu akĩrugithia iruga inene. Nake Sara akĩona mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri atĩ ena kĩnyugo, o ũcio Hagari aciarĩire Iburahĩmu. Tondũ wa ũguo akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, "Ingata ngombo ĩno ya mũndũ-wa-nja o na mũriũ, amu mũrũ wa ngombo ĩno ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa ũyũ ũgwĩtwo Isaaka." Naguo ũndũ ũcio Iburahĩmu akĩona ta ũkũmũiguithia ũũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ. Nake Ngai akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, "Tiga kuona ũndũ ũcio ta ũgũkũiguithia ũũru nĩ ũndũ wa kĩhĩĩ kĩu, na tondũ wa ngombo ĩyo yaku ya mũndũ-wa-nja. Ũndũ o wothe ũrĩa ũrerwo nĩ Sara, ĩtĩkĩra kũigua mũgambo wake, amu thĩinĩ wa Isaaka nĩho mbeũ ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩtanagio nawe. O na ningĩ atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ-wa-nja ũcio ngombo nĩngatũma atuĩke rũrĩrĩ o nake, nĩ ũndũ no mbeũ yaku." Nake Amen.
Bwana asifiwe. Ati mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Kwa hivyo Abraham alikuwa na furaha. Sasa amepata kijana wa ahadi. Already ako na kijana mwingine Ishmael. Bwana asifiwe. Alikuwa hana watoto, hata aliambia Bwana yani sina mtu hata wa kurithi. Bwana asifiwe. Sasa ako na vijana wawili. Abraham ako na furaha. Ati Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Sara, unajua amepata mtoto na lazima Sara awe alikuwa anachunga Isaac sana. Bwana asifiwe. Sababu baada ya hiyo miaka yote sasa ako na mtoto. Na akiangalia akaona ni kama yule kijana Ishmael labda anadhihaki Isaac. Bwana apewe sifa. Na huyu Sara anajua huyu ndio mtoto wa agano. Bwana asifiwe. Ati kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe. Kwa hivyo Sara Lazima alianza kuona threat, alianza kama kuogopa ya kwamba huu kijana na ni mkubwa kushinda huyu ahadi, hapa kunaweza kuwa na shida. Bwana asifiwe. Sara akasema, mfukuze huyu mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Bwana asifiwe. Na neno hilo lilikuwa mbaya machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Sasa anaambiwa fukuza huyu, na huyu anafukuza ni kijana wake. Bwana asifiwe. Firstborn anaambiwa mfukuze. Abraham akaona vibaya. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe mbaya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Bwana asifiwe. Abraham anaambiwa, sababu bibi yake amemwambia fukuza huyu. Kwa hivyo Abraham anaona hii jambo ni nzito, ninawezaje kufukuza huyu? Kwa hivyo akaona ni jambo mbaya. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akanena na Abraham, anamwambia hapana, sikiza vile mke wako Sara anasema. Bwana asifiwe. Lakini huyo hata ukimfukuza nitambariki. Bwana asifiwe. Nitambariki sababu ni uzao wako. Bwana asifiwe. Na tunaona jambo ndani ya Abraham ambayo si kawaida na wengi wetu. Anytime Mungu akimnenea, there is no argument. Bwana asifiwe. Hiyo inakuwa mwisho wa hiyo discussion. Bwana asifiwe. Kile Abraham alikuwa anapima, hii inakaa mbaya, hii si nzuri, lakini Mungu akinena, hiyo imeisha.
Amen.
Hivyo imesemekana ndio itaenda.
Amen.
Whether I like it or not.
Amen.
Whether mimi ningefurahia ama singefurahia, ni Mungu amesema.
Amen.
Na tunaona jambo tofauti sana na huyu mzee ambaye anaitwa Abraham. Kutii kwake Mungu, hakuwa anatii sababu ya ile kitu inamfurahisha. Na wengi wetu hutaka kutii ile jambo tunafurahia, lakini ile jambo hatufurahii, tunaenda polepole. Bwana asifiwe. Abraham hata kwa mambo haimfurahishi alitii Mungu.
Amen.
Huu ni kijana wake Ishmael ambaye yeye alipenda. Sasa anaambiwa mfukuze. Bwana asifiwe. Sababu huyo Ishmael hatarithi pamoja na Isaka. Isaka atarithi tofauti na kile Ishmael atapata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watenganishwe. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni jambo nzito kwa Abraham, lakini Mungu alipoisema, Abraham hakurudia hiyo jambo. Alienda akawachukua na akawaachilia waende. Bwana asifiwe. Hata ikiwa ni uchungu ndani yake ya kwamba huyo ni kijana wake anaenda, lakini Mungu ndiye amesema. Bwana asifiwe. Hakuwa anasita kutii sauti ya baba yake. Hakuwa anasita kufuata vile Mungu anamwambia. Na ndio tunaona tofauti kubwa ya Abraham na wengi ambao tunajiita wokovu. Bwana apewe sifa. Kama ni Mungu amesema, Abraham hatauliza swali. Bwana asifiwe. Hata argue, aanze kutoana itomi ke. Kumbuka Lot alikuwa tofauti. Anaambiwa fanya hivi lakini anagaagaa, anabaki. Anaambiwa toka mwende. Mchana inafika bado hajatoka. Bwana asifiwe. Endeni kwa mlima. Yeye anasema wacha tuende hapa instead. Bwana apewe sifa. Abraham hatuoni akifanya hivi. Hata na miaka yake vile imeenda. Hata kama watu wanamuita tajiri, ni tajiri lakini tajiri anayetii Mungu. Bwana asifiwe. Hakuwa na rules zake mwenyewe ati hapana mimi sitafanya hivyo. Hakuwa ana argue na Mungu. Alijua Mungu ni nani na yeye ni nani. Alijua huyo ni muumba na mimi ni kiumbe. Yeye ndiye ananibariki, sio mimi najibariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kile amesema hivyo ndio itaenda, sio vile mimi nataka. Bwana asifiwe. Tungekuwa na Wakristo aina hiyo, Kenya ingekuwa tofauti sana. Bwana asifiwe. Watu ambao wanaweka neno la Mungu mbele ya mahitaji yao. Bwana asifiwe. Abraham alitaka kuwa baba, afurahie watoto. Sasa ako na vijana wawili. Hiyo ni baraka. Kugadena anake, Bwana asifiwe. Hiyo ni baraka. Lakini anaambiwa wacha huyo mmoja aende. Lakini sababu Mungu ndiye amesema, akamwachilia. Sara aliposema aliona ni jambo nzito, lakini Mungu aliposema akaachilia. Bwana apewe sifa. Sababu ni Mungu amesema. Ati lilikuwa mbaya machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mkewe. Mungu akamwambia Ibrahimu, Neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Kwa hivyo let them go. Bwana asifiwe. Hebu endelea 14.
Nake Iburahĩmu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya mũndĩthi na thegũ ĩrĩ maĩ, akĩnengera Hagari, akĩmũigĩrĩra kĩande. Ona kĩhĩĩ nakĩo agĩkĩnengera Hagari, akĩmera methiĩre. Nake Hagari agĩgĩthiĩ, agĩcoka akĩũrĩrwo nĩ njĩra e werũ wa Birishiba. Na rĩrĩ, maĩ marĩa maarĩ thegũ magĩgĩthira, nake agĩtindĩkĩrĩria mwana ũcio wake nguru ya kĩhinga kĩmwe kĩa iria ciarĩ ho. Nake agĩthiĩ agĩikara thĩ amwerekeire, araihanĩrĩirie nake itĩĩna ta rĩa rĩikia rĩa mũguĩ, nĩgũkorwo oigire atĩrĩ, "Nĩndige kuona mwana wakwa agĩkua." Agĩgĩikara thĩ amwerekeire, akĩrika kũrĩra na mũgambo mũnene. Nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Nake mũraika wa Ngai agĩĩtana arĩ o igũrũ akĩũria Hagari atĩrĩ, "We nawe Hagari ũgĩtariĩ atĩa? Tiga gwĩtigĩra, amu Ngai nĩaiguĩte mũkayo wa kĩhĩĩ o hau kĩrĩ. Ũkĩra, ũkĩra ũtiire kĩhĩĩ kĩu na igũrũ, ũkĩnyitĩrĩre na moko, amu nĩngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene." Nake Ngai akĩmũhingũra maitho, agĩkĩona gĩthima kĩa maĩ. Agĩthiĩ akĩiyũria thegu maĩ, agĩkundia kĩhĩĩ.
Bwana asifiwe. Ibrahimu tunaambiwa, akaambiwa na Mungu wacha waende. Bwana asifiwe. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Bwana asifiwe. Abrahamu aliponenewa na Mungu, tunaambiwa asubuhi na mapema. Bwana asifiwe. Hakuambiwa alafu akaketi chini na wazee. Leo mnaona atia. Bwana asifiwe. Nimesikia sauti ikiniambia nifanye hivi. Nyinyi mnaonelea vipi? Ati nifukuze hawa? Ha? Ai, watate unafukuza aje kijana wako? Ha? Labda ama uwajengee kando ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Abraham huwa hafuati mashauri ya watu baada ya Mungu kumwambia. Bwana asifiwe. Tunaambiwa asubuhi na mapema akaamka na akapanga watu wake na akakumbuka, haikuwa jambo rahisi. Hata na wewe sio rahisi kuachilia mtoto wako aende vile. Bwana asifiwe. Lakini Abraham akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, akawaruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Wakaachana. Bwana asifiwe. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini. Kwa hivyo sasa Hajiri akiwa njiani, maji imeisha. Ile maji walipewa imeisha. Hajiri yuko pale na mtoto wake Ishmael. Bwana asifiwe. Akaenda akakaa akikabili mahali akikabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Kwa hivyo akaweka kijana wake mahali, naye akakaa mbali na huyo kijana, sababu aliona maji imeisha. Bwana asifiwe. Hajiri ameenda, ameacha Abraham, amebeba mtoto wa Abraham Ishmael, wameenda, maji imeisha, kijana ako na kiu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ya kunywa, kumekauka, hakuna chakula. Na tunaambiwa akaweka mtoto kando, naye akaenda akakaa kando. Bwana asifiwe. Ati asione mtoto wake akifa na njaa. Bwana apewe sifa. Ati nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Bwana apewe sifa. Mama akaenda naye akalia, akamlilia Mungu. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa Mungu akasikia sauti ya kijana. Bwana asifiwe. Kumbuka kijana anaitwa God hears. Bwana asifiwe. Hiyo ndio jina ya Ishmael inamaanisha Mungu husikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu husikia, akalia, Mungu akasikia. Bwana asifiwe. Jina lake ni Mungu husikia. Kwa hiyo nakumbuka sio yeye alijipatia hiyo jina.
Alipewa jina hiyo na malaika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kulingana na jina yake, kilio chake kinasikizwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Hakuachwa aendelee kulia. Bwana, kumbuka mama analia, kijana analia, na tunaambiwa Bwana akasikia kilio cha kijana. Bwana asifiwe. Hata sio Hajiri alisikizwa, ni kijana sababu jina yake ile Mungu alimpa ni Mungu husikia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ni vyema tukichunga yale majina tunapea watoto wetu. Ndukamwite wa mathina tondu ndũĩ nĩkĩ thĩna ikĩrĩra ujui inaleta nini. Bwana asifiwe. Ama mwite wa kirero na ujui, mpe jina ambayo inasema kitu ya maana. Bwana asifiwe. Sababu Bwana tunaona hata akiita watu wake, hata Abraham, hata kina Sara, hata Jacob, anamwangalia anasema wewe utaitwa hivi, ili iwe in line na kile umewekewa. Bwana apewe sifa. Na sasa Ishmael anaitwa God hears, Mungu husikia. Na tunaona yeye akilia, Mungu anamsikia. Bwana asifiwe. Sijui Hajiri na sijaangalia Hajiri inamaanisha nini, lakini yeye kilio chake hakikusikiwa, cha mwana wake ndio kilisikiwa. Bwana apewe sifa. Ati Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Bwana asifiwe. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, na kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho yake, akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia nitambariki. Kisha akafungua macho ya Hajiri, akaona maji. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, Mungu akija, hata ile tulikuwa tunaona kama ni mzigo mkubwa, yeye huondoa. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tunalia maji, mvua, mvua, lakini kwa Mungu ni rahisi. Bwana asifiwe. Kwa Mungu ni jambo rahisi sana kubadilisha sura ya nchi. Kilio ilikuwa inaisha, inakuwa kicheko. Tunakaa ni kama tu watu wamepotea kidogo, tuna furaha. Bwana apewe sifa. Akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji. Mara mingi tunaweza kuwa tunalia na ni sababu hatujafunguliwa macho, hatujaona nini Mungu ametuwekea. Lakini heri tuombe Mungu atufungue macho. Haleluya. Hata kwa hiyo biashara yako kuna mahali ukifunguliwa utaona aya, na sikuwa nimeona hivi, sikuwa nimeona naweza fanya hivi. Na Mungu atufungue macho. Bwana apewe sifa. Sababu yeye ndio master plan. Bwana asifiwe. Hebu endelea 20.
Nake Ngai akoragwo e hamwe na kĩhĩĩ kĩu, nakĩo gĩgĩkũra, gĩgĩtũũra o kũu werũ-inĩ, gĩgĩtuĩka mũrathi na ũta. Na gĩgĩtũũra werũ wa Parani, nake nyina akĩmũhikithĩria mũka amũrutĩte bũrũri wa Misiri. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo Abimeleku marĩ na Fikolu mũnene wa ita ciake akĩarĩria Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, Ngai akoragwo e hamwe nawe ũgĩka maũndũ maku mothe. Rĩu-rĩ, wĩthũrithie Ngai ũndĩkĩrie tũrĩ o haha atĩ ndũrĩ hingo ũkanongohera o na kana ũrongohere ciana ciakwa o na kana ciana ciacio, no rĩrĩ, nĩ gũtuga ũrĩndugaga o ta ũrĩa niĩ na niĩ ngũtugĩte. O naguo bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni ũwĩkage o ta ũguo. Nake Iburahĩmu akiuga atĩrĩ, nĩndetĩkĩra gwĩthũrithia. Nake Iburahĩmu akĩrũithia Abimeleku nĩ ũndũ wa gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa gĩatunyanĩtwo nĩ ndungata cia Abimeleku na kĩhinya. Nake Abimeleku akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa wĩkĩte ũguo, o na ningĩ we ndũrĩ wanjĩra ũhoro wacio kana ngĩũigua, tiga o ũmũthĩ. Nake Iburahĩmu akĩoya gĩkundi kĩa ng'ondu na ndegwa akĩhe Abimeleku, nao eerĩ makĩrĩkanĩria kĩrĩko. Nake Iburahĩmu akĩamũra tũmĩatĩ mũgwanja twa rũũru. Nake Abimeleku akĩũria Iburahĩmu atĩrĩ, ĩ nĩ twakĩ tũmĩatĩ tũu mũgwanja twa rũũru wamũra? Nake akiuga atĩrĩ, tũmĩatĩ tũtũ mũgwanja nĩtuo ũkwamũkĩra guoko-inĩ gwakwa, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ũira wakwa wa atĩ niĩ nĩ niĩ ndenjire gĩthima gĩkĩ. Tondũ wa ũguo agĩtua handũ hau Birishiba, nĩ ũndũ nĩho mehĩtĩire ũguo eerĩ. Magĩkĩrĩkanĩra kĩrĩko o hau Birishiba. Nake Abimeleku agĩũkĩra Marĩ na Fikolu mũnene wa ita ciake, magĩcoka bũrũri wa Afilisti. Ningĩ hau Birishiba Ibrahimu akĩhanda mũkarakaba, agĩgĩthathayĩria Jehova ho, akĩmũgwetaga rĩĩtwa, o we Mũrungu ũrĩa wa tene na tene, wa tene na tene. Nake Ibrahimu nĩaikarire e mũgeni bũrũri wa Afilisti matukũ maingĩ.
Ati Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Kwa hivyo Ishmael alitafutiwa mke na mama yake kule Misri. Kwa hivyo alirudi Misri, na Misri kumbuka ndio Hajiri alikuwa ametoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naye akatafutiwa mke na akaishi kule. Ati ikawa wakati ule Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakamwambia Ibrahimu wakinena, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayotenda. Bwana asifiwe. Yaani Abraham already watu hata wakimwangalia walikuwa wanaona Mungu ndani ya Abraham. Bwana asifiwe. Mfalme aliona Mungu ndani ya Abraham. Ati Mungu yuko pamoja nawe kwa kila jambo unafanya, Mungu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kama kusema hata akichimba kisima atapata maji, akifanya jambo inafanikiwa. Bwana asifiwe. Mfalme aliona Mungu ndani ya Abraham. Ati wakakuja wakamwambia, Mungu yu pamoja nawe katika yote unayoyatenda. Basi sasa uniapie kwa Mungu ya kuwa hutanitenda hila, wala mwanangu wala mjukuu wangu, lakini kwa kadri ya fadhili niliyokutendea utanitendea mimi. Na nchi hii ambayo umetembea ndani yake. Ibrahimu akasema nitaapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mfalme anakuja kuambia Abraham, apa, swear. Bwana asifiwe, ya kwamba hautanitendea mabaya, mimi, nyumba yangu, watoto wangu, mimi sijakukosea. Bwana asifiwe. Na kumbuka ukiwa hata hapa katika hii nchi, anamkumbusha Abraham, kumbuka huku nilikuja umekuja na hatuja kufanya chochote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo uape mbele yangu. Ni nani huyu mfalme anakuja kuambia aape mbele yake? Kumbuka sio mfalme. Bwana asifiwe. Abraham hakuwa mfalme, lakini mfalme anakuja kwake kumwambia amwapie. Bwana asifiwe. Ni kama wewe fikiria head of state ameenda kuongea na mtu, kwa hii sio president mwingine, anaongea tu na raia ya kawaida. Bwana asifiwe. Sababu ya kuona Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alijua Abraham ndiye alimuombea, nyumba yake ikafunguka. Alikuwa ni kukwisha, anakwisha. Mungu alikuwa anaenda kummaliza, lakini Abraham alimuombea. Abimelech sasa anakuja kwa heshima mbele ya Abraham. Bwana asifiwe. Ati uniapie, akasema nitaapa. Kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki kwa sababu ya kisima cha maji ambacho watumwa wa Abimeleki wamekinyang'anya. Bwana asifiwe. Abimeleki akasema, mimi sijui ni nani aliyetenda neno hili, wala hukuniambia, wala sikusikia habari hii ila leo tu. Ibrahimu akatoa kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, na hao wawili wakafanya mapatano. Ibrahimu akaweka wanakondoo wa kike 7 peke yao. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wanakondoo wa kike 7 uliowaweka peke yao maana yake nini? Akasema, hawa wanakondoo wa kike 7 utawapokea mkononi mwangu, wawe ushuhuda ya kuwa mimi ni mimi niliyekichimba kisima hiki. Bwana asifiwe. Akamtolea wanakondoo 7, akampatia hiyo 7 wanakondoo, ni kumaanisha mimi ndio nimechimba hiki kisima. Kwa hiyo hamtasahau ya kwamba ni kisima changu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba kwa sababu waliapa huko wote wawili. Bwana apewe sifa. Sababu Beersheba inamaanisha ati ni kama kisima cha saba, well of seven. Bwana apewe sifa. Na tunaona alimpatia nini kondoo 7. Kwa hivyo ikumbukwe ya kwamba ni kisima hapo, kwa hiyo kisima waliapa. Bwana asifiwe. Sababu inaitwa well of seven ama well of the oath, mahali waliapa ya kwamba hawatasumbuana na kwamba hiyo kisima ni Abraham amechimba.
Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba, kwa sababu waliapa huko wote wawili. Basi wakafanya mapatano huko Beersheba. Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Ibrahimu akapanda mkwaju huko Beersheba, akaliita huko jina la Bwana Mungu wa milele. Ibrahimu akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Wafilisti siku nyingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akakaa pale. Mwanadamu, mtu ambaye aliheshimiwa hata na wafalme. Bwana asifiwe. Mtu ambaye Mungu alikuwa umsikiza. Bwana asifiwe. Mtu ambaye aliambiwa enda uombee huo mfalme sababu nitammaliza. Bwana apewe sifa. Na ni mwanadamu ambaye aliitwa na Mungu akasema ndio. Bwana asifiwe. Hakuna kitu tofauti Abraham alitenda, ni kuambia Mungu yes. Bwana asifiwe. Ni kukubali kila kitu Mungu anamwambia, ni kufuata kila jambo anafunzwa na Mungu. Akiamua fanya anafanya, akiamua usifanye hafanyi, akiamua wachilia anaachilia. Bwana asifiwe. Akiamua tairi anatairi, akiamua tenda hivi anatenda. Mtu ambaye alikuwa harudishani na Mungu wake, mtu ambaye alikuwa atumia akili yake kuongoza Mungu. Bwana asifiwe. Hakuwa hata anaambia Mungu, lakini nimeona watu wengine hufanya hivi, usile makanisa zingine pia zina. Hapana, alikuwa usikia ya Mungu na anafuata. Bwana asifiwe. Mwisho wa hiyo yote tunaona mtu ambaye yuko highly favored, mtu ambaye mfalme anamwangalia na kuona Mungu ndani yake, mtu ambaye mfalme anakuja mbele zake na kumwambia hebu tuape, wewe usije ukaniingilia. Ni kama kuonyesha huu mfalme hata hakuogopa wafalme wengine wanaweza mpiga, yeye aliogopa hasira ya Abraham. Bwana asifiwe. Aliogopa Abraham kumtendea mabaya, sababu alijua huyu akimtendea mabaya anaweza mmaliza. Bwana asifiwe. Na aliona Mungu ndani ya Abraham. Bwana apewe sifa. Nasi tumeitwa siku ya leo through Jesus Christ. Bwana asifiwe. Baraka hizi nasi pia tumepokezwa. Bwana asifiwe. Ni kuonyesha ndugu na dada, ikiwa tutasema yes kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, dunia itaona favor ya Mungu juu yetu. Bwana asifiwe. Wataona kuna kitu tofauti ndani ya maisha yetu. Utakuwa unaona hata boss wako ndiye anakuita tusikizane. Bwana asifiwe. Si wengine, wewe tusikizane. Juu anajua huyu siwezi taka kukosea huyu. Bwana asifiwe. Kweke thĩinĩ wake, mkono wake umebarikiwa na njia tofauti. Wanaambia Abraham, wewe kila kitu unafanya imebarikiwa. Bwana asifiwe. Hebu tufanye mapatano mimi na wewe. Bwana asifiwe. Na hivyo baba yetu anatendea kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. If only we will say yes to God. Bwana asifiwe. Tuache argument. Tuache kuweka akili zetu. Tuache kuweka vile vile sheria ama watu wanasema. Bwana asifiwe. Tuondoe weshiria wito, kuona wito ama vile tunahisi. Tuseme hivyo umesema Bwana ndio tutafanya. Bwana asifiwe. Na uone Bwana akitengeneza maisha ya watu hapa na njia nyingine tofauti. Bwana asifiwe. Hebu fikiria Abraham, kama je angekuwa hajatii sauti ya Mungu mpaka sasa hajatairi hata mtu mmoja, na bado anasema Abimeleki ananipiga, ananichokoza, bado hajatairi hata mtu mmoja. Bwana asifiwe. Labda hata mambo mingi hajafanya ile Mungu alimwambia afanye. Atawezaje kusikizwa sauti yake? Atawezaje kuwekelea mfalme mkono na kumwambia enda, nyumba yako imefunguliwa? Bwana asifiwe. Hebu tuanze na kutii Mungu wetu. Bwana asifiwe. Sababu wokovu wetu it is through faith. Kama vile kuokolewa kwa Abraham ilikuwa through faith. Kubarikiwa kwake, kufanywa mtu wa haki ni kupitia imani. Nasi pia tunafanywa watu wa haki kupitia imani. Bwana asifiwe. Hebu tuwe na hiyo imani, ndugu na dada. Tutembee hii nchi watu wako favored. Ati watu hata wakiwa wako juu namna gani, mtu anashuka kwa gari lake anakuja pale kwako anasema hebu niekelee mkono. Bwana asifiwe. Sababu ya kile ameona ndani yako. Bwana asifiwe. Na Mungu hana upungufu wa nguvu, anaweza tenda ndani yetu. Bwana apewe sifa. Fika hapo kwa leo na Bwana wabariki.